Ngo singuhisha iwacu ni mucharo. Masolo ya chaka wala ni danje.
Lai ni danger.
Cha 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 cha.
Cha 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 chaka. Kuna mademu mazuri chaka njoo ujione. Mpaka ni kama dili yetu kila mwe. Nishakapiga chaka siwezi toka mpaka siku nitaenda Amerika. Karibu chaka, karibu nyumbani. Karibu nyumbani.
Ishi kutoka zamani, kutoka zamani, chaka chaka chaka
Kutoka zamani.
Chaka murugo chaka.
muru.
Chaka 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 murugo chaka nyumbani.
Watazamaji wapenzi wa City Cobra TV, kwa mara nyingine tena tunawasalimu na tunawaambia tena karibuni kwa mara nyingine. Alors batoto ya mama, leo tutakuwa hapa ku City Cobra TV mkadre ya ile émission ya Vibe na Vibe avec le premier musicien benye nie peke mulifanya recommandation, nie peke mulilia mumuone, mulitaka mujue nani mwenye aliimbaka Chaka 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 Murugo Chaka Kupale. Alors kwa hii kipindi yetu ya Vibe ku Vibe tutawaletea Eldavix ku bafania encore une fois représentation na ku parler sur sa musique enye inavuma ku City Cobra TV, Chaka Murugo Chaka tu avec Eldavix. Alors nakwambia tena mtoto ya mama, usitoke na usichoke kushare, usichoke kupartager na kuambia mwenzako naye asubscribe apate tena vipindi vyetu vya City Cobra TV. Kwa hii turu ni Vibe ku Vibe. Alors bakia na sie connecté, utapata vitu vya bien na City Cobra TV. Alors je me tourne vers l'artiste mwenye iko sai ku plateau yetu, notre invité spécial Eldavix. Papa Eldavix, bonjour.
Oui, bonjour.
Habari ya masiku?
Siku ziko bien.
Mimi naona vraiment siku ni sawa, juu naona deja aspect na kila kitu ni sambamba.
Merci aya.
Alors Eldavix, batoto ya mama banatufataka kila siku ku City Cobra TV, balifanya recommandation, baliona muziki yako ku City Cobra TV na wakapenda leo vraiment ukuwe nabo ku plateau uzungumzie about we. Ndio maana sitachelewa na sita kutwala wakati ya mingi. Ningelipenda vraiment mbele tuanze tuzungumzie masolo ya ile muziki ya Chaka Murugo. Ningelipenda kwa tupatie ku biografie yako, utuambie kulizaliwaka, donc kama historique yako kunilizaliwaka, donc ti ufike mwa hii niveau ya hapa Chaka. Alors tu kidogo koma batoto ya mama biwa tufata bajue nani njo vraiment musicien wabo.
Okay. Kwa kifupi naitwa Eldavix.
Ouais.
Yeah, ni jina inatumikishaka ku stage. Yeah, niko artist.
Lakini sa jina ya kukitofu ila kupalin vraiment ya base.
Oh, jina ya kupale, jina ya kitofu. Ni simple sana. Jina langu najiita Eldavix, me ya kweli tu ya kitofu ni Davix.
David.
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 David, pardon.
Ouais.
Jina ya kweli ni David.
David.
So unajua sie ba artiste tunakuwa na gizi tunachagula majina zetu.
Bon, ma inspiration moi.
So nitoshaka tu ile D niketia X Davix, iko simple sana, wananiita Eldavix.
Ah.
Na mimi natokea Kongo.
Congo précisément fasi gani?
Kongo. Natokea Goma.
Wow, uko mtoto wa Goma, mtoto wa love, mtoto wa ya kule kote gani?
Niko mtoto ya Goma. Mtoto ya Lave kweli. Mulave. Afya bora pale Mulave.
Afya bora yulu pale.
Yulu ng'ambo ya yulu. Pale ndio kwetu.
Maana na ulichezaka kwa ile maji ya quartier na quartier banapigana majiwe.
Mzuri sana. Kwanza si
Alors Davix mtoto wa pale na mimi niko pakupale ni Dego na mimi nakwambia makule kote ni kupale. Alors ningelipenda utuambie ulianza carrière yako ya muziki wakati gani na ulijuaka wakati gani kama uko musicien na bilifikiaka aye?
ninaona kabisa. Kariera yangu ya muziki nilianzaka mu 2016.
2016. Pale unako na maje ngapi pale tu estime?
2016. Estime nilikuwa na mafera manyo nilikuwa nimetoka mu 6e secondaire.
6e secondaire.
Ndio.
Ouais.
Na kukuwa musicien nitoka Kongo kule kwetu na siko musicien. Muziki nilikia yanzia hapa Uganda, siku nilifikaka Kampala njo nikianzaka muziki. Koko tulikuwaka tu pale karibu kulikuwa studio.
Sa nikukate kwa tutarudilia pale.
Sawa.
Sa juu anze imba ulijuaka ai kama uko musicien ai tutakutana studio ba unaingia deja mu studio unaanza imba. Ile kitu kwa ulijuaka ai kama unaweza kwa depuis Congo au kwa au kwa naimba.
Hey. Okay, depuis Kongo lakini nilikuwa naimbaka mu chorale.
Mkorali.
Nilikuwa naimba makorale za mingi sana.
Ya mkanisa gani?
Makanisa tulikuwa na CEPAC, tulikuwa tunaimba kwa pale CEPAC Baraka, sijui uko naijua.
Nasikia Sepax Baraka.
Iko trois payote.
Nikutura pa yote pale.
No, ni korale tu ya mkanisa. Ilikuwa korale ya batoto. Ile maperiode ilikuwa ningali mtoto sana. Ilikuwa korale tu walikuwa wanaita kama ushindi, ushindi pale. Ilikuwa korale ya batoto, kulikuwa na korale ya bakubwa. Lakini mimi ile maperiode nilikuwa naenda mkanisa, nilikuwa naimba mkorale ya batoto.
Hapana nasia fika huku Uganda.
Sasa ulifika mu Uganda unaanza muziki. Nini njo ilikupousse, ilikutuma we uanze imba, uanze fanya carrière yako?
Okay. Mie kwanza Kongo nilikuwa sijui kama ndezi imba hata kuimba. Kitu ya muziki nilikuwa sijui kama ndezi fanya. Juu kule Kongo nilikuwa nacheza hata shule nilikuwa nacheza kanjo mpira.
Kwa footballer.
Nilikuwa footballer. Lakini sasa kufika huku Kampala kwa tulikuwa bajirani ya studio.
Na studio.
Ile tukupiga tour ku studio nikutana musicien biko bana voice, biko banaimba. Na mimi nikajisikia, nikasema lakini na mie nesipenda nifanye nini?
Oui.
Niimbe nisikie kama na mie naweza kuwa namna gani. Ningepimaka tu, sikupimaka tu nyimbo ya kwanza. Nikisikia producer wangu ananiambia no, mbona unajikaza? Ushaimba hata huko misiosha. Nikasema hapana, njoo turu ya kwanza. So mwile sherehe na nyoko nilianziaka, nilitosha nyimbo ya kwanza, nikitosha ya pili, nikitosha ya tatu, ya vile nikaanzia pale.
Ah bon. Ah, donc pale pale tulikuwa mu studio gani na muziki yako ya kwanza ni ulikuwa ulirecord ilikuwa na titre gani na ulikuwa unaimbia nini? Ama na tile uko na titre ngapi za ushakaimba?
Oh, muziki yangu ya kwanza ilikuwa na titre ya Vita. Tulimba juu ya vita hii ya kwetu Kongo. So na tulimba ilikuwa collab, sikuimba mie peke. Muziki ya kwanza nilianzaka niliimbaka kuko mtu niliimbaka naye, ilikuwa collab. Ndio.
Na titre ilikuwa ya Vita.
Titre ilikuwa Vita.
Ndio mimi nasikia unasema ulianzaka na collab na leo unaweza kuwa na titre ngapi za ushakaimba, na mimi naweza penda utuzungumzie experience yako ya kwanza sio unaenda ku studio, experience ya kwanza sio unaenda record bilikuwa aina bilifikana ae. Na mimi najua la plupart ya ba musiciens banaanzaka na single yabo ya muziki yabo, mais wewe deja kulimoya unaingia mu studio unaanza deja na makolabo. Unipatie kwa upime kwa tuelezee ile experience bilipitikanaka ae na bilifanyaka ae.
Okay. Juu ya nini nilianzaka muziki ya kwanza haikukuwa yangu mie peke, ni juu siku nilianza muziki nilikuwa mu crew, nilikuwa mu group.
Group ya.
Kwa watu tulikuwa tunaimba nao zamani, benye sai hatufanyake nini, hatuimbake nao. Ndio maana tu muziki yangu ilianzaka na tunaimba mu group. Kafika manivo mwa hivi, si unajua ya muziki.
Yeah.
Tukifanyaka nini group haikuweza endelea, nyo nikiendelea mie peke mpaka saa hii.
Baadaye. Bon, pate tupigia sa lisolo experience yako ya kwanza ku studio ku record, experience ilikuwa kae, ilikuwa ka easy, ilikuwa kae?
Bro, haikukuwa kaize for sure.
Yeah.
Experience haikukuwa kaize. Yeah. Si unajua na gizi vinakuwa katuru ya kwanza, kama hujue kitu tu haukosake ile boga. Me nashukuru Mungu tu tulifanyaka wimbo na ikaisha, me haikukuwa rahisi sana. Haikukuwa rahisi juu mtu mwanaanza kazi na mwenye na experience. Sisi kwanza tulikuwa shy microphone, unaona microphone, producer wewe amuonaka. Naona hizi comprendre pale. So haikukuwa rahisi kusema ukweli, haikukuwa rahisi, me nashukuru Mungu juu tu tuliendeleaka pole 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 mpaka saa hii. Ndiyo brother.
Na studio ya kwanza yenye uliweza record yako ilikuwa studio gani? Ile
Studio nilianza rekodi yangu ya kwanza. Iko Kampala wanaita Ruba Studio.
Robust.
Ruba Studio na saa hii ina operate mzuri. Producer walikuwa wanamuita Sami Touch.
Yeah.
Ndio ilianza kafanya naye nyimbo ya kwanza.
Yeah. Na kwa kikundi gisu niambia mlianza mu group. Mbele mwachane groupe ya achane, mulikuwa mshafanya combien de titres, combien de chansons mnaimbia ensemble mu groupe?
Mu groupe tulikuwa tushafanya nyimbo za mingi karibu hata ma 10 chansons. Na tulikuwa na maclip ziko kabisa. Tulikuwa tushapiga pa. Tulikuwa tushafika tu mbali. Tulikuwa tushafanya nyimbo za mingi, plus de 10 chansons. Ndio.
Ndio mnajua kwenye watu wiko shida ziko sake, juu na kwenye machungu ziko kuna sikia tu fuyo. Alors mimi naweza penda tu bon, tupige tu kama solo kwa kifupi ilitumaka mnaachana, kila mtu anafuata njia yake, mkadri tu ya tujue tu solo bien.
Kweli. Hapana, ile ni past.
Ile ni past.
Ile ni past. Saa hii hatuwezi rudia kule nyuma sana. Ni kitambo bro, kumepita miaka za mingi.
Ya trop.
Kumepita miaka, ndio maana sisi pena turudia hata kule sana.
Ndio.
Ndio vile bro.
Sana leo una evolue mu gospel ama unafanya profane?
Mimi nafanya ni profane lakini na gospel. Niko na masingo ze mimi okay, mimi naimbaka mie muziki zote. Niko na muziki za gospel. Na mimi naimba lakini de plus de mimi naimbaka muziki ziko profane.
Yeah.
Dancehall music ya vile.
Unaweza tuambia hata matitre za muziki ze uko nazo zenye wewe unapendaka kuzako kwa quelques titres tu.
Ya kwanza ni Chaka, Chaka Muruko.
Wawa, tutafikia pale juu ndio sujet ya leo.
So, ile ni ya kwanza.
Tutafikia pale na zenye.
Chaka. Niko na za mingi, niseme na zingine.
Matitre tu, matitre.
Matitre kuko Moto Fire, kuko Your Heart, ni za mingi tu, ni za mingi sana, ni za mingi na zingine ziko YouTube. Batazicheki batazipata kabisa.
Watazipata. Wow. Alors mimi naweza penda, bon, naweza penda utuambie unaevolue hapa Chaka juu batoto wa mama balifanya recommandation, balisema abakujue. Ulifika hapa Chaka mwane gani na ulikuwa nini ndio ilikuinspire juu uimbie Chaka? Una comprendre? Parce que batu banapenda bajue vraiment uko nani.
Ni kweli.
Ouais.
Hapa Chaka nilifika mu 2017.
2017.
Hapa Chaka. Lakini 2016 nilikwambia siku inaanza imba muziki nilikuwa niko Kampala. Ndio nikikia huku Chaka ilikuwa 2017.
2017.
2017 ndio nilifika hapa Chaka.
Sasa ukafika Chaka ukakutana evolution ya muziki hapa Chaka iko hai.
Nikifika Chaka ningekuta kweli evolution ba musicien bako talent ziko. Nikiisha hapa Chaka tulikuwaka tu hii maisha yetu nayo ya Mukibashi. Basi nikiona musicien bako na mimi niko musicien nikaendelea tu na kazi.
Sasa musicien gani mwenye ulionaka?
Musicien gani mwenye nilionaka?
Eh.
Ah, musicien mwenye niliwahi kuona alikuwa musicien wanamuita na nimesahau jina kidogo, lakini nitakwambia.
Ndo ule tu ndio mulionaka.
Nilionaka ule musicien. Okay, ni ba mingi na ba mingi na ba mingi sibajue majina, lakini ule ndio mwenye tulikuwaka naye close sana, mwenezi kwambia huyu unaweza kwambia nini vya vile. Na ndio mwenye tushawahi kukua naye kwa performances mwazi moya.
Ouais. Ah. Napenda sasa tuongelee vraiment musique.
Mm.
Na mimi napenda tuongelee Chaka.
Chaka.
Pourquoi ulikuwa nini ndio ilikuinspire uimbie Chaka na ilikuwa base gani uimbie Chaka?
Juu niimbe nyimbo ya Chaka. Ndio inspire ni vya mingi sana juu ya Chaka. Juu kwanza Chaka kusie ba refugee hapa Chaka ni like home, ni nyumbani. So kwa gizi nishapaishi na maisha nishapitia na marafiki benishakuwa nabo, Chaka ni kazi kuta ofeti ni nyumbani tu. Sasa gizi nilimbaka nikupale.
Niko pale.
Sasa nilikuwa kule Makampala. Juu wananiulizaka kwenu ni wapi, mara mingi mimi nazoea sema ni Chaka. Nasikia?
Ndio.
Na sasa nilikuwa nataimba nyimbo. Nikasema ah, niimbe nyimbo gani? Nilikuwa napenda niimbe nyimbo Afrika. Nikasema hapana, lakini before I sing, before niimbe nyimbo ya Afrika, lakini nianze imba kwanza ya kwetu Chaka.
Pale.
Njoo nikianzaka na ya Chaka, juu njoo kunyumba.
Ndio. Lakini ile sound ni mimi nilisikia ndani sana, niko nasikia haiko ya hapa.
Ah no, sound haiko ya hapa Chaka.
Ulifanyia.
Sound ilifanyiziaka Kampala. Studio wanaita Panda Records. Ya producer pale wanamuita Rico Mchinjaji. Ya ndio producer wale studio.
Sasa juu ya nini ya kufanyia record hapa hapa Chaka kuna ma studio ziko na makalite.
Hapa Chaka ziko. Lakini kila mtu anakuwaka na producer mwenye anamuelewaka kimuziki.
Fili.
Yeah.
Yeah.
Sio kusema hapa Chaka hakuna studio, ziko kabisa na wanafanya kazi, lakini mie mwenye natumikaka naye ni ule ndio mwenye nishazoea tu tumika naye nyimbo za mingi nishazifanya na ule.
Wow.
Na ndio mwenye natumikaka naye mpaka sasa hii.
Tukiongelea clip niliona vraiment ma fréquence ya ma milieu na ma style na gisu tu kwanza huko sai na ku plateau style na ku niveau ni mimi nakujuia na ku niveau watu mama wanakujua monde entier. Est-ce que vraiment naosha kwa mwele ma niveau ya kuwa na stylist ama mwalikuwa biaka mwele musique kuvalisha na gisu tu vraiment huko ma aspect?
Kwanza mwile muziki, sijui nikwambie. Ile muziki zile nilivalaka haikukuwaka okay, script haikomba tuvala tabia danger. Kufuatana na director malishoot ile video, ni director mweko kwanza professional.
Yeah, Jabless Strong.
Alianza sikia nyimbo Jah Bless Strong.
Yeah.
Kwanza big up kote kwenye yuko mai nakusalimia sana Jah Bless. Big up my brother.
Wow.
So alianza kuona kwanza, alianza sikia nyimbo inampelekea nyimbo, akisikia hizi limbaka ya mcharo nini. Na style nilifanyake ya manguo na ili ofet ni director ndiye alioblige yake tuvale vile.
Na nilisikia mule ulipima imba lugha kama ni mbili. Jua nini ulifanya ile mix ya malugha na o mchaka tuko na communauté ya watu ya mingi, tuko na Bakinois.
Lugha.
Sasa vile unasema Chaka Murugo ndio deja tunasema ni kupale, mais kupale kwetu tuko na Bakinois, tuko na Barundi, Banyamulenge, Banyarwanda, Bachiga, mama inafika deja mu Uganda ba mcomprendre.
Okay.
Alors ka préférer kuimba deux lugha, pourquoi?
No, haziko tu de lugha mwile nyimbo.
Mimi nilisikia
Haziko tu de lugha kama unafuata mzuri.
Kwanza sasa niliimba ile nyimbo nilipenda kila mtu ajipate sagizo umesema hapa kuko bakinwa.
Ndio.
Kinwa muko mamoza anayesikia mule masolo iko moyo yenye iko ya Lingala.
ya Lingala, we masolo ni Lingala wa.
So hapa Kyaka tunatumikisha lugha ya Kiswahili na Kiswahili iko mule ndani na Kinyarwanda hapa Kyaka inatumika.
Chaka nyumbani wa.
So zile lugha tatu nyoze mimi nilionaka zinatumikaka sana hapa Kyaka. Na ndio maana nilipima tia tu ile lugha tu tatu nyoze nilitiaka. Iko Lingala, Kiswahili na Kinyarwanda.
Niliona mu clip gisu nilikwambia machukudu, madance, bazee kusoko. Napenda vraiment uniambie bale bazee ulibatosha wapi na ile maboro mlikuwa na kunywa, mlikuwa kwa kinywaji gani ya kiasili? Donc juu uligusia kiasili. Faut tuambie sasa kiasili yenyewe mlitumikisha vitu gani na bale bazee ulibatosha wapi juu ubaikalishe na batwale wakati ya kukusikia na kufanya na wewe clip na ile chukudu idéologie ya Dego kupale ilifika ai pale.
Tuanza tunaanzia kwanza ku ideologie kwanza ya chukudu. Chukudu kabisa. Ile chukudu kwanza nayo kuipata ilikuwa tu ni connexion ya director.
Wawa.
Atafuta mtu wanaita ilikuwa Volvo, ni chukudu ya Volvo.
Wawa Volvo. Wawa.
Kwanza Volvo big up kutusaidia na chukudu yako vraiment tusaidiaka kwa video yetu juu tuonyeshe watu kama Kyaka nako en fait ilikuwa mkadri ya kuonyesha ma activities zinakuwaka Kyaka.
Wawa. Ndio ilikuwa impact moi hivi ya bien, image ya bien.
Ule Volvo kabisa Jabless alishika zake mtafuta naye tukempata.
Wawa.
Na tukempata so pale kwa unasema msoko nilikuwaka na bazee.
Kwa mawazo.
Bae nabo
Ilikuwa soko ya fasi gani? Niliona ma script ya fasi ya mingi koko mimi najua, niliona sasa vile kuma fasi mwa kulijiwe.
kubenye banajua hapa Bukere. Kubenye banajua hapa Bukere ni kusoko hii ya Kabambi ya hapa Bukere.
Ya Bukere, ya kule chini.
Nyoko tuliendaka tukipata bale bazee nabo basi director naye akiongea nabo haikukuwa rahisi me naye aliongeaka tu nabo tukeba convaincre pale bakaitika. Na betu tulikuwa tunakunywa iko mandale.
Manda Lindra.
Lindra.
Lindra wa. Lindra kwa na tos ilikuwa mu ankata.
Yeah, ni danger. Ilikuwa Lindra kabisa, nyo tulikutaka pale, tukienjoy na bale bazee, tukishoot.
Sa we vraiment ulikunya ile Lindra juu ilikuwa ya mclip ama ni kitu ya culture unatoka no Kongo ni sababu juu Dego tunakunya kile bora.
Bas. Ile Lindra mimi nilikuwa na act kwa kawaida mie sizoeaka, lakini ile siku tuliact kabisa, ilikuwa obligé na mimi nifanye nini?
Azoea. Ulikunya. Na unaweza jua banatengeneza na nini?
Nikunywe.
Juu ni bora ya asili uliongelea kupale.
Pale mimi najua siwezi sahau bro. Banatengeneza na mahindi ile mandale pale. Na ni produit inatoka mu mihindi. So siwezi jua gizi bana bifanyaka mimi kemi najua ni kimoya
Bana mix. Sasa ile kopo yayo, ile kopo ile maana ulikuwa naikamata ni ile kopo tos.
ile wanaita tosi.
Baba.
Ile wanaita tosi.
Ilikuwa donc sa image ilishia tu Mubukere ama ulikuwa naenda timu mazone ndani ama ilikuwa tu Mubukere?
Bro, ile video haikukuwa rahisi, tulitembeaka sana. Tulitembea press kwa makweza mingi za Kyaka. Ewa, ni kazi ilikuwa ya ngumu sana, lakini mimi nashukuru kwanza Mungu. Ewa, ni kazi ilifanyaka nini? Ilishaka. Na mimi nashukuru pia City Cobra TV wenye biko wanatusaidia kufanya promotion ya hii video yetu. City Cobra nyie wote na timu yenu kabisa, big up, tunawashukuru sana.
Ndio. Asante sana. Alors, tu expliquer le fait ya kumixer na danse juu niliona na danse ndani na tu parler juu mukila musique, surtout ma musique zeziko culturelle zinakuwa na communication na habillement ile façon niliona kuna ba mama mnavala mabitu mwa hivi, donc ile nao inakuwa ni message. Alors ilikuwa na message gani à travers les images ya ile style na à travers danse yenye niliona nao pale?
Ni kweli.
Je crois ilikuwa ni groupe ya OMTG.
OMTG, yes.
Alors ouais, j'aimerais que tu parles.
OMTG nao ni badanseri tu benye okay. Connexion tu ilikuwaka tu director bile vyote.
Ouais.
Alikuwa director fete ni director mwenye professional, unasikia? Sasa nimpatiaka nyimbo bile vyote alianza niambia tutabitaji en fait na tukebatafuta na tukebapata bale ba OMTG tukifanya nao pale dance, tukienda kule kusoko. Ewan, ilikuwa ma processes sur processes, lakini malikuwa tunapanga ile vyote ilikuwaka ni director wangu mwenye nilikuwaka naye Eja Bless, big up.
Na unaweza tuambia ile script yote na image juu itoke ile Chaka Chaka Murugo ilikukute ngapi? Ulispendi pesa ngapi na time gani?
Ha. Brother, ile video kusema ukweli kwanza nilipatiaka director ilikuwa ka 1.5 million.
1 million 500.
Ile 1 million 500. 1 million 500 ile ni français.
Wewe.
1 million 500 tulipatiaka Diables ya script tu.
Ya script tu.
Ile tu ni script.
Tu.
Ile tu.
1 million 500.
1 million 500. En fait, sinaona peke ile video, mwile video muko vitu vya mingi sana. Ile video tulitumikishaka drone.
Ndio niliona image ya yulu drone.
Tuliendaka Chegegwa kule kuvipande banataka kuvipande.
Niliona Niliona pale mapancarte.
Tulitembea presque muzone zote za Chaka juu ya ile video, neuf zone kitu tupate ile ma video.
Wewe. Neuf zone. Neuf.
So na pale kunaona mu video muko ba danser, ba danser balilipiwa. En fait video yote au total na ma vitu unifanyaka mu ma dépense tunaweza hata mu 2 millions. Bale ba danser kubatafuta, bale batu ya mandale gizo unabaona kwanza.
2 millions. Wewe, Lindra.
Tuluzaka Lindra, tuluzaka de bido ya Lindra batu 40 litre ya bido.
40 litres. Kakawa ba mere ya batu.
Hapana, sio unaona mu video bana furahi furahi.
Esipo sikabora kana leta furaha.
Bale batu yote juu na tubaimbe ile nyimbo. Kwa rahisi ilikuwa kwanza kuba ilikuwa motivation ile mandale tuluza mandale bakekunywa kabisa bakefurahi. En fait mkifupi ndio vile 2 millions ile video.
2 millions. Alors tukienda ndio. Alors nikienda ingine pembeni Kakashi, sijui kama swali yangu itakufurahisha, lakini nilikuwa napenda nijue kama uko na family.
Familia. Familia, niko na familia, mi niko papa.
Wow, uko deja papa.
Niko papa, niko
Nilikuwa niko nasema famille juu uko na wewe uko na papa. Mais wewe peke kwanza uko papa.
Mie peke kwanza hapa niko papa.
Uko papa. Unaishi kwa famille élargie ama famille restreinte yako wewe peke, ama unaishi kwa na famille yote kwa?
Mimi naishi na familia yangu personnel. Niko na mtoto na niko na bibi.
Ah, wawa. Eldavix, alors nilikuwa napenda nijue ki artiste yako, ki musicien yako, famille inaichukulia aye, banakuona mwa hivi ama banaipatia nabo samani ama nabo banakupush mbele?
En fait, mie miziki yangu na familia yangu, en fait, familia haichukulia hata mubaya, inaichukulia tu mzuri juu à part muziki kuna vitu vingine nafanya vya kawaida.
Wow.
So awa muziki yangu hawaiona amo inconvenient fulani, ndio maana habanikatazake muziki.
Ouais. Alors, à part na muziki, sa vile si unasema kuko vingine vingine, projet gani unafanyaka à part muziki? Juu najua ke muziki hapa Chaka souci souci quand même.
No, haiko tu Chaka kaka. Mie muziki zangu haiko tu Chaka.
Muziki tu. Ouais.
Mie muziki yangu simake sese no Chaka. Mie niko natembeaka sana.
Ouais.
Lakini mie siwezi dharau muziki yangu juu mimi napataka mtu, nishapata mtu vitu vya mingi venye siwezi sema vyote hapa, mais I respect music.
Ouais. Yeah.
Haiko tu Chaka. Magetu kama Chaka muziki hailipi, lakini mie muziki yangu siko tu basé Chaka tu.
Kuchaka ndio.
Na Kampala mimi nafanyaka mashow, mimi napata tu kama connexion, mimi napata ma Kampala. Na Kongo mimi naendaka kuma concert zimoya zimoya.
Ouais. Projet zingine gani zenye unafanyaka juu ya kuserve, ama uko na projet gani ama uko na maplans gani?
À part muziki tuko na lebo kwanza yangu Kakash, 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 Kakash.
Kakash. Kakash. Kakash. Kakash na mimi what? Inamaanisha nini?
Kakash inamaanisha, Kakash ni abbreviation. Maana yayo ni culture, camps and showbiz. So najihusika na vitu ya culture, camps, unajua camps, mumaka, kisha na ma showbiz, showbiz hii ya muziki sasa.
Yeah. Showbiz, yeah.
Kakash ndio ni support kwanza, ndio management yangu, na biko na ma projets zingine, biko na ma activités za mingi ze banafanyaka sagizi sai, biko na waza gizi ya tanza fa vitu ya education. Kuko training center pale inafunguliwa, banatafungula na projet batu batakia soma. So ndio vile mkufupi Kakash njo management yangu na ndio venye banani support kimuziki kabisa.
Yeah. Ni lebo yako ama unatumika ndani ya Kakashi?
Okay, mie niko parmi ba fondateur ya Kakash. Siko mie peke, tuko timu kubwa, lakini kabisa Kakash njo timu yangu tunatumika nayo.
Ndio. Alors tukiongelea muziki na hapa Chaka ushakafanya collab na banani na unaweza penda uimbe na nani hapa Chaka kupale?
Ya kwanza hapa Chaka sina kolabo na msanii wa Chaka.
Juu ya nini?
Sina kolabo.
Ouais.
Sina kolabo na msanii yoyote wa Chaka.
Sasa juu ya nini wewe njo hauna collab na ba artiste hapa? Na nisikia pale niona pale kwa comments yako unasema wewe njo artiste moya hapa Chaka na hakuna mwingine. Why?
Comment ya wapi? Ku YouTube ni wapi?
Wewe tu uta comprendre.
Ama ni bafani. Sasa zimwa ni bafani.
Ba moya ni bafani, mais jua nini sasa wewe
Tunajua bafani hao uko gizi wanasikia muziki ya mtu yeye peke anakutia ku level mwa hivi anajisikia kabisa huyu.
Sasa azwe juu ya nini hauna collab na ba artiste bapa kupale noko naimbia kupale?
Jua ni sina collabo. Maybe ile time haiyafika, siyapata mtu mwana nilomba collabo ama mi siyapata mtu mwenye nasema kabisa huyu.
Juu ya nini baki bote ni ba?
No, siyasema vile. Maybe with time na wakati collabo itakuwa, lakini saa hii kabisa haiyakuwa.
Saa Lakini naweza penda kwa sasa utufungulie kama boro mwa hivi kama mungongo bakupate en live ke weye njo Eldavix.
Saa Eldavix.
Ouais.
Ngo singuhisha iwacu ni mucharo. Masolo ya Chaka wala ni danje.
Walai ni danger.
Cha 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 Chaka. Cha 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 Chaka. Eti kuna mademu mazuri Chaka njoo ujione. Mpaka ni kama dili yetu kila mwezi. Nilishakafika Chaka siwezi toka paka siku nitaenda Amerika. Karibu Chaka, karibu nyumbani.
Karibu nyumbani.
Karibu nyumbani. Tumepaishi kutoka zamani. Kutoka zamani Chaka Chaka.
Kutoka zamani.
Chaka murugo Chaka.
Chaka nuko chaka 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 nuko chaka.
Chaka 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 murugo Chaka nyumbani.
Ya.
Yeah, big up.
Ya Eldavix vraiment mimi napenda. Alors, projet gani uko nazo kwanza kwa hiyo wakati ya muziki, ma projet gani na titre ngapi zenye ungaliki na prévoir?
Okay, kukikawaida isi kutakuwa na proceed na manière gani ya nakuwa natosha tu nyimbo mbili mbili.
Muziki.
Saa hii tutawatangazia bafan kwa siku tutawatangazia muziki studio. Muziki za mingi ziko studio Kampala, producer iko nafanya kazi yake na mimi tu kutafika time tutaenda tumalize maprojet, lakini very soon tutaleta projet za mpya, muziki zitakuya kabisa. Asijali bafani, tutawaletea muziki after muziki.
Mais kuna kiko kitu kitu tulisahau uliza. Depuis unaanza carrière yako site sai uko na combien d'album?
Combien d'album? Saa hii nilianza, saa hizi nilikwambia nilianza mu group. Nilianza mu group ya masingo, tulikuwa tuna realize tu masingo song. Tulikuwa na realize masingo karibu ya plus de 10 chansons. Sasa après kuachana na group yangu, mie peke saa hii niko na peu près ma 5 à 6 song. It's almost an album. Nayo ni karibu kukua album, lakini mie sizirealize sa album, na realize ke single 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 single. Ndio.
Alors, merci ka Eldavix kukuwa na shie, lakini mbele tuachane kwa journée ya leo, ningelipenda tena utupigie kama freestyle ya kaboro mwa venye ya, lakini hatuasikiaka zenye ziko muzile ma studio kwa mswanzi, acha batoto ya mama na hamu wenye biko natufuata comme ça, bale bafane bako baambie wengine nao bakwe bafane comme ça, ule naye ambie ule mwingine, ule naye ambie ule mwingine, juu bote ubabulule. Mais tunataka tusikie collab mu quelques jours.
Collab mu quelques jours.
Mu quelques jours.
Collab na nani sasa?
Ndio sasa wewe ndio utajua sasa, utajije.
Okay, let's go. Topoa. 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 Ipo siku utakuwa poa. Ipo siku utakuwa poa. Ipo siku utakuwa poa. Tolina kupoa. Olina okulemeralemerako nabo abakogerera lulikyolo ne bakuvako saba nnyo kola nnyo obulamu bwakuyiriba. Oh, na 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 na. Yeah, Kakash music, you know.
Ya ilikuwa
Ile
Alors Kakash, mbele tumalize, j'aimerais que vous parliez de tes études faites Congo. Ah. Merci vraiment, merci, merci vraiment, tunafurahia trop hii freestyle yako, vraiment ni projet ya bien na mimi najua que bataipenda. Alors j'aimerais aussi que tu nous parles vraiment ya étude faite yako Congo ama hapa, donc niveau ya étude yako na nani mwanakusaidiaka kuandika ma rights zako, ma muziki zako, ama tu le fais seul ama bichi na bichi, ama unakuwa na mtu mwenye anakusaidiaka ama una sasura kama anakuandikia?
Okay. Mie kwa masomo Goma primaire nisomea ku primaire wanaita Miséricorde. Secondaire nikafanyia ku Instigo, Institut de Goma.
Instigo wewe pale pale tu.
Yeah.
Pale pale.
Institut ku Passerelle.
Aha, passerelle ni Goma iko chini pale, Estigo iko pale yulu.
Ouais. Iko pale juu. Ouais.
Pale ndio kwenye nisomeaka, brother.
Somea pale. Tima niveau gani?
Sixième secondaire.
Tima sixième kapata kama diplôme yako.
Université nilipata diplôme université, nikiingia mje sikupata bahati ya kufika mbali sana, ndio nikikuyaka huku Uganda.
Ouais.
Mais saa hii niko naendelesha masomo. Nimekwambia Kakashi wako na training center. Pale ndio kwenye niko naendelesha masomo saa hii. Miziki.
Unajiandikia kama unasasura kama bichi.
Ah, miziki ze munasikiaka zote bafani, mimi najiandikia kazo mie peke. By the way, I'm a songwriter. Yeah. I'm a songwriter. Mtu yote mwatajisikia kutafuta nyimbo hapa Kyaka tu akuye tu kabisa, utamwandikia nyimbo, hakuna problem.
Alors, mimi naweza penda ulancer message kuba parents ku batu bote bana négligeaka arts, banaonaka ba artiste batu mwa hivi sans valeur, mais uko kenye uko sai ni juu ya art. Alors mimi naweza penda ulancer message moya tu hivi ku batu bote, message ya kujenga.
Message ya benye bananeglijake batu benye biko na talent, si ndio? Lakini kendezi bambia ni kitu kimoya, usike mnadharau kazi yoyote ya mtu ama talent yoyote ya mtu. Mtu anaweza kuwa ni msanii, musicien ama joueur. Sie tushona ba joueur ba mingi hapa mu football banakuwa ba millionnaire.
Ouais.
Asampo naweza kuambia Sagizi Cristiano. Nasikia iko football ndio ituma anafanya nini? Anafaulu. So na muziki bibanaweza rao muziki, mimi kwanza naweza ambia msidharau muziki juu kwanza muziki mimi nishapata mo vitu ya mingi sana. Nishakula kujua muziki, nishavala, nishapata makuta wakeniita nikaenda ku makonseri zimwame napata makuta juu tu ya muziki. So muziki nayo haiko ya mubaya kwa mtu mwenye iko na tala yake. Kama uko mzazi usifeni nini, usimkataze, support njoo.
Merci Eldavix, vraiment mimi napenda, mimi nafurahia vraiment hii moment mimi napitikana na wewe na freestyle zako zenye unatufanyia vraiment mimi peke kwanza premier fan.
Merci beaucoup. Na mimi nafurahia sana kukuwa na wewe leo ku City Cobra TV.
Mimi napenda. Wa
Mimi nakufuataka tu lakini ni chance, mimi nafurahi sana kabisa kupartager na wewe hii wakati kidogo hapa sasa hivi.
Na shi tunafurahi na tutapenda tena tukue na zidi à chaque fois kwa na wewe kupatia watoto wa mama vitu vya bien parce que shi tuko hapa juu kupana vya bien. Haiko vile.
Ndio, ni kweli kabisa.
Alors merci vraiment. Merci, tunashukuru vraiment présence yako na kuitika kukuwa na shie kwa journée ya leo. Ouais, merci.
Asante sana. Big up.
Big up vraiment.
Yeah.
Alors batoto ya mama, batazamaji ba City Cobra TV, ilikuwa City Cobra TV ku vibe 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 ku vibe, na leo ku vibe ku vibe, siku ya kwanza tulikuwa na premier musicien banamuita Eldavix su koni mu labo ya Kakashi Music. Alors mtoto ya mama, wewe mlikuwa natufuata, alors tunakusisitiza tena kukuwa toujours connecté ku City Cobra TV juu upate vitu vya bien. Tulibambia City Cobra TV hii année on va travailler pour vous, hapana juu yetu. Alors tunakwambia tena mtoto ya mama, big up kwa wewe mwenye ulikuwa pale ulikuwa unatufuata kila saa, ulikuwa toujours connecté, akufunga hata macho mu quelques secondes juu usirate ma conversation. Niko na bless, niko na bariki, niko na toshia chapeau kunie bote watoto ya mama biko natufuata Bulaya fasi yote, États-Unis, Australie, Suède, Norvège, Chine, Washington, Londres, bichi na bichi, ti ndani mu Uganda. Alors salamu zangu zikufikie, big up à toi, Jabless Strong, Tony Le Pro na nie bote batoto mama mnapendaka City Cobra TV. Alors tunasema tukutanane tena kwa mara nyingine hapa hapa tu. Secret ni moya, ni kusubscribe na kuambia mwenzako unamshare naye atupate. Tuonane tena kwa mara nyingine na City Cobra TV kwa vipindi vifuatayo. Thank you. Bye.
What's up, what's up, what's up? Representing Kakashi Music. It's your boy Eldavix. Mimi nakuomba tu usubscribe ku City Cobra TV. Like, share and comment. City Cobra ni sisi kwa sisi. Yama.